الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء، يا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك سيدي يا حسين. ليتني كنت معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. ماذا يهيجك إن صبرت لوقعة الطف الفظيعة؟ أترى تجيء فجيعة بأمضى من تلك الفجيعة؟ قتلته آل أمية ضام على جنب الشريعة، ورضيعه بدم الوريد مخضبا، ورضيعه بدم الوريد مخضب فاطلب رضيعة. مولاي ya sahib zaman, ewe kiongozi wangu wa zama hizi, hivi unaona kuna tukio kubwa linaweza kukushtua baada ya tukio la Karbala? Ewe al-Imamu al-Mahdi, madha yuhayijuka in sabarta liwaqa'ati at-taff al-fadhi'a? Hivi unaona kuna tukio gani kubwa lililotokea zaidi ya tukio la Karbala ambazo linaweza kukushtua na kukutoa huko uliko? Ewe imamu wangu wa 12, atara tajiu faji'atun biamda au biamadda min tilka alfadhi'a? Hivi unaona kuna tukio jingine la kutisha kubwa litatokea baada ya tukio la Karbala, tukio ambalo mtoto wa Mtume Muhammad, mjukuu kipenzi cha Mtume Muhammad, qatalatuhu alu umayyatin dhamin ala jambi sharia, wamemuua Bani Umayya, wamemuua kizazi cha Umayya akiwa na kiu kando kando ya mto uliojaa maji. Waradhi'uhu bidami lwaridi mukhadabun fatlub radhi'a, na mwanawe wa miezi 6 alipokwenda kumwombea maji, alicholipwa ulikuwa ni mshare. Maulaya ya sahiba zaman, ebu amka, toka, fatlub radhi'a, nenda kamtafute mtoto aliyeuawa miezi 6. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un.
Sisi sote ni wa Mungu na mwisho sote tutarudi kwake. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad, wale waliokidhulumu kizazi cha Mtume, wale waliowadhulumu ahlul baiti, wale waliowadhulumu masharifu. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad aya munqalabin yanqalibun, muda sio mrefu watajua ni mahala gani motoni Mungu atawaweka. Ndugu zangu wapendwa, atiru majlisakum bidhikri Muhammad wa ali Muhammad. Nyota ya tano katika zile nyota 12 alizozizungumza Mtume, akasema ya kwamba maimamu baada yangu, makhalifa baada yangu, mawasii baada yangu ni 12, watano wao ni al-Imam Muhammad ibn Ali al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nyota hii ya tano katika zile nyota 12, ambapo nyota ya kwanza ni Ali, ya pili ni Hasan, ya tatu ni Hussein, ya nne ni Zainul Abidin, ya tano ni hii Muhammad ibn Ali al-Baqir. Bwana mkubwa huyu alikuwepo katika ardhi ya Karbala, aliyashuhudia pamoja na udogo wake yaliyotokea Karbala. Sasa tumtambue kwa haraka haraka bwana mkubwa huyu. Jina lake ni Muhammad, ismuhu Muhammad, jadduhu, babu yake ni al-Imamu al-Husain ash-shahidu bi Karbala salawatullahi wasalamuhu alayhi. Salawatu ninayosikia ni hao wazee tu wa Kizaramu waliokaa hapa, huko kote sisikii salawatu. Naomba Wazaramu wasitushinde, naomba salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Tashindwaje na Wazaramu? Ummuhu, mama yake al-Imamu al-Baqir ni Fatima bintu al-Imam al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo al-Imamu al-Baqir yeye ni Hashim anayetokana na mahashimu wawili. Upande wa baba ni Hashim, upande wa mama ni Hashim. Upande wa baba ni Alawi, upande wa mama ni Alawi. Upande wa baba ni Fatima, upande wa mama ni Fatima. Kwa kweli ndiyo mtu wa kwanza ambaye amekusanya huku ni Hasan na huku ni Hussein. Wiladatuhu, mazazi yake. Al-Imamu al-Baqir amezaliwa siku ya Ijumaa au siku ya Jumatatu mwanzo mwanzoni mwa Rajab mwaka wa 57 Hijria. Sifa zake, Al-Imamu al-Baqir alikuwa akifanana na Mtume. Kwa ukimuona maumbile yake yale yale maumbile ya babu yake Mtume Muhammad, na ndiyo maana katika lakabu zake Al-Imamu al-Baqir anaitwa Ashabih, yani mtu anayefanana na Mtume. Alikuwa si mrefu sana wala si mfupi sana, alikuwa na ngozi nyepesi ya kupendeza. Alikuwa na nywele kidogo zilizokaza, sio nywele laini. Alikuwa asmar, yani alikuwa sio mweupe sana wala sio mweusi sana, ni asmar, maji ya kunde. Alikuwa ana misuli kwenye mwili wake, mwili wa kiume aliyekamilika, lakini alikuwa akiongea ana sauti nzuri ya kupendeza, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu al-Baqir aliishi pamoja na babu yake Al-Imamu al-Husaini miaka minne. Miaka minne aliishi na babu yake Al-Imamu al-Husaini, na akahudhuria vita vya Karbala. Kuniyatuhu, kunia yake, yani jina ambalo linaanza na abu fulani au ummu fulani, baba fulani au mama fulani, akijulikana kwa jina la Abu Jaafar. Alqabuhu, lakabu zake, majina mashuhuri, akijulikana sana kwa Al-Baqir, aliyezama katika elimu, ashakiru lillah, mwenye kumshukuru Mungu, Alhadi, anayeongoza watu, Al-Amin, mwaminifu, Ashabih, anayefanana mno na Mtume. Nakshu khatamihi, pete ya Al-Imamu Al-Baqir ilikuwa imeandikwa Al-Izzatu lillahi jamia, nguvu zote ni za Mungu. Ashharu zaujatihi, wake zake mashuhuri ni hawa wafuatao. Wa kwanza ni Ummu Farwa, wa pili ni Ummu Hakim. Watoto wake. Al-Imamu Al-Baqir alikuwa na watoto wa kiume wafuatao. Wa kwanza ni Al-Imamu Jaafar Sadiq, wa pili ni Abdullah, wa tatu ni Ibrahim, wa nne ni Ubaidillah, wa tano ni Ali. Banatuhu, mabinti zake. Al-Imamu Al-Baqir alikuwa na mabinti wawili, wa kwanza ni Zainab, wa pili ni Ummu Salama. Shuarauhu, waandishi wake wa habari ni hawa wafuatao. Wa kwanza Kathiru Azza Al-Kumait, Alwirdu Al-Asadi ndugu yake Kumait, na As-Sayyidu Al-Himyari, au walikuwa waandishi wake. Bawabuhu, mabodigadi wake ilikuwa ni Jabiru Al-Ju'fi. Ilmuhu, Al-Imamu Al-Baqir ameijaza dunia elimu, na hadithi za Al-Imamu Al-Baqir zimejaa kwa Waislamu, mpaka Jabiru Al-Ju'fi anasema alinifundisha mimi Abu Jaafar Al-Imamu Al-Baqir hadithi 70,000. Hadithi 70,000 Jabir Al-Ju'fi anasema. Lakini Muhammad ibn Muslim anasema nilimuuliza Al-Imamu Al-Baqir kuhusu hadithi, akanifundisha hadithi 30,000. Haitaki salawatu hiyo. Muallafatuhu, katika vitabu vyake Al-Imamu Al-Baqir alivyoviacha ni kitabu tafsir ambacho amekitaja Ibn Nadim, barua aliyoiandika kwa Saad al-Khair ambaye ni katika Bani Umayya, na barua ya pili akamwandikia tena, na kitabu cha tatu ni Kitabul Hidaya. Naam. Maarifa yake ya mambo, maarifatuhu lilumur. Al-Imamu Al-Baqir ndiyo mtu wa kwanza aliyemshauri mfalme au mtawala wa Waislamu kipindi chake Abdul Malik bin Marwan kwamba atengeneze pesa na azipige chapa, na Al-Imamu Al-Baqir akamfundisha Namna ya kutengeneza pesa na kuzipiga chapa. Muluku asri, watawala walioishi kipindi cha Al-Imamu Al-Baqir. Wa kwanza ni Al-Walid ibn Abdul Malik, wa pili ni Suleiman ibn Abdul Malik, wa tatu ni Umar ibn Abdul Aziz, wa nne ni Yazid ibn Abdul Malik, wa tano ni Hisham ibn Abdul Malik. Shahadatuhu, Al-Imamu Al-Baqir alayhi salam amekufa kifo cha kishujaa, kifo cha kishahidi siku ya Jumatatu tarehe 7 mfungo 3 mwaka wa 114 Hijria, akiwa na umri wa miaka 57. Muddatu imamatihi, muda wa uimamu wake. Al-Imamu Al-Baqir amedumu kwenye uimamu kwa muda wa miaka 19, 19 sana. Dharihuhu, dharihi yake au kaburi lake. Al-Imamu Al-Baqir alizikwa Baqii pamoja na babu yake Al-Imamu Zainul Abidin na ami yake Al-Imamu Al-Hasan Al-Mujtaba. Kwa hivyo Baqii kulikuwa na makaburi yafuatayo, makaburi ya Ahlul Bait: kaburi la Al-Imamu Al-Hasan, kaburi la Al-Imamu Zainul Abidin, kaburi la Al-Imamu Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhim. Hadmu qabrihi, kuvunjwa kwa kaburi lake. Kaburi la Al-Imamu Al-Baqir pamoja na maimamu wengine waliozikwa Baqia, makaburi haya yalikuwa yamejengewa, lakini utawala wa Mawahabi walipoitawala Hijaz mwaka 1344, Muhammad ibn Abdul Wahhab na watawala wa Kiwahabi wasomi wakatoa fatwa makaburi yavunjwe. Kwa hivyo makaburi ya maimamu yaliyokuwepo Madina Baqi yakavunjwa mwaka 1344. Al-Imamu Al-Baqir ni katika watu waliohudhuria katika ardhi ya Karbala, na ni katika watu waliosimamia, na ni katika watu ambao aliusimamia msiba wa baba yake Al-Imamu Zainul Abidin. Lakini na yeye akahusia kwenye msiba wake, akamuhusia mwanawe Al-Imamu Sadiq wakati roho ndiyo inamtoka Al-Imamu Al-Baqir, akamwambia mwanawe, bunai asrij dhiyaan bimakani jasadi, mwanangu, naomba siku roho yangu ikitoka, siku nikifa, mwanangu, nakuhusia chumbani pale ambapo mwili wangu upo, kile chumba usikiache na giza, ambapo ndiyo sunna ya sisi Wazaramu huku. Sisi Wazaramu, sisi watu wa mwambao, chumba cha maiti hakikai na giza, lazima kiwashwe koroboi. Al-Imamu Al-Baqir anamuhusia mwanawe Al-Imamu Sadiq, asrij dhiyaan bimakani jasadi, pale ambapo mwili wangu utakuwepo, naomba uwashe taa. Why? Kwa nini? Limadha? Lianna ruha taudu ila makani ljasad, kwa sababu roho malaika wa mauti akashaitoa roho ile, anaipeleka mpaka mbinguni, mbingu ya saba, mahali maalumu zinapotunzwa roho. Lakini baadaye ile roho inarudishwa kwenye ule mwili. Imamu anasema fa idha raatuhu mudhliman istawhashat, roho inapokuja kwenye ule mwili pale chumbani pakabaki panagiza, mwili ule na roho ya marehemu inakosa amani.
inajisikia kivumvu, inakosa utulivu. Kwa hivyo akamwambia mwanawe, nikifa kwenye chumba nitakachokufa usikiache na giza, kiwashe taa. Na wasia huu sio imamu huyo tu, maimamu wote wamewahusia watu wao. Lakini jambo la kusikitisha, jambo la kuliza na kuhuzunisha, tukio la Karbala alipokuwepo Abu Abdillahi al-Husaini katika ardhi ya Karbala, ni nani aliwasha taa kwenye mwili wake? Mwili wa Husaini, nani aliuenzi na kuutunza? Siku tatu mchana na usiku umebakia kwenye ardhi ya Karbala. Al-Imamu al-Baqir ameondoka duniani, familia yake imemzunguka. Lakini naomba ndugu zangu wapendwa, hebu twendeni katika ardhi ya Karbala. Husaini alipokuwa, maswahaba wake wote wamekufa, familia yake yote, watoto wameuawa, watoto wa kaka yake, wa kwake, wa ndugu zake, wa dada yake. Akabakiwa na katoto kamoja, katoto ka miezi 6. Mama hana maziwa kwa sababu maji hayajafika kwenye hema la Husaini siku tatu. Mama yake Abdallah akamwambia Zainab, Zainab, mchukue mwanao mpelekee baba yake, mwambie akamtafutie maji, mimi sina maziwa. Allahu akbar! Yaliyofanywa katika ardhi ya Karbala ni zaidi ya akili ya mwanadamu. Yaliyofanyiwa watoto wa Mtume Karbala ni zaidi ya uelewa wetu. Ni unyama hujawahi kuona kwenye maisha yako. Husaini akamchukua mwanawe wa miezi 6, anakwenda kuwaambia watu waliojiita kuwa ni Waislamu, anawaambia jamani, hakuna aliyebakia isipokuwa ni huyu, basi naomba hata glasi moja ya maji kwa ajili yake. Al-Imamu al-Hujja, imamu wetu wa 12, wakati akimzuru al-Imam al-Husain, na tunaamini al-Imamu al-Hujja msiba anaujua na anauona kwa macho yake mawili, akimzuru mwenyewe katika ziaratu nahiya al-muqaddasa, akimzuru baba yake Husaini, ana maneno al-Imamu al-Hujja anasema: assalamu ala Abdillah ibn al-Husain atifli radhi', amani iwe juu ya Abdallah mtoto wa Husaini, mtoto anayenyonya, almarmiyi sari', aliyerushiwa mshare akauawa, almutashahiti dama, aliyetapakaa damu kwa sababu ya mshare, almusaadi damuhu fi samaa, ambaye damu yake ilitupwa mbinguni, almadhbuhu bisahmi fi hijri abihi, aliyechinjwa kwenye mikono ya baba yake. Laana Allahu ramiyahu, Mungu amlani aliyerusha mshare kumtupia mtoto yule, Harmala ibn Kahil al-Asadi wa dhawihi, Harmala pamoja na kizazi chake. Ni tukio la kinyama la kusikitisha na kuhuzunisha, lakini naomba kwa haraka haraka nikunakilie kisa cha miaka kadhaa iliyotokea India. Mashia waliandaa filamu au masrahia, maigizo kuhusiana na mauaji ya al-Imam al-Hussein.
Katika maigizo yale wakamchagua kijana mmoja wa Kishia, yeye atakuwa nafasi ya Harmala, yani yeye ndo atachukua ule upinde, mshale atamtupia mtoto. Basi alipofikia mahala pa kurusha mshale, akaletewa mtoto amrushie mshale, na ni mtoto wa kuigiza, lakini kijana wa Kishia akashindwa kumrushia mshale. Ilipofikia mahali pa kurusha mshale, akaangusha mshale, akaanza kulia. Wakenda kumtafuta kijana wa Kisuni, naye pia akashindwa. Wakenda kumtafuta Muhindi muabudu ng'ombe. Muhindi anayeabudu ng'ombe alipokisoma kisa cha Karbala vizuri, ilipofikia nafasi yake ya kurusha mshale akashindwa, akaanguka chini akalia. Haya yalifanywa katika ardhi ya Karbala, alifanyiwa al-Imam al-Husayn. Maulaya al-Imamu sahibu zaman, kuna visa vingi vinavyopokelewa kuhusu yeye kuhusiana na huyu mtoto Abdullah ar-Radhi. Katika visa hivyo ni kasida aliyokuwa ameandika mmoja katika washairi wa Iraki akijulikana kwa jina la Asayid Haidarul Hilli. Said Haidar yeye anaandika kasida alafu anaificha sandukuni mpaka ikifika siku ya 10 anakwenda Karbala kuiimba mbele za kaburi la al-Imam al-Husayn. Akaandaa kasida yake akaificha vizuri. Wakati wanasafiri kuelekea Karbala, wakafikia mahala kwenda kujisaidia chooni. Anasema wakati anatoka chooni akakutana na mzee, kutana na mtu mmoja wa kupendeza. Akamwambia Said Haidar, hebu naomba uniimbie kasida yako kadhaa. Said Haidar akashangaa, kasida hii naijua mimi tu, huyu bwana ameijua wapi? Akawa hana budi, akaanza kumwimbia madha yuhayijuka in sabarta liwaqa'ati tafi lfadhi'a atara taji'u faji'atun biamda au biamadda min tilka alfaji'a qatalathu alu umayyatin dhamin ala jambi ash-shari'a wa radi'uhu bidami alwaridi mukhadabun fatlub radi'ah. Anamwambia hivi unaona, anamsemesha al-Imamu al-Hujja, hivi unaona kwamba kuna tukio zito, mauaji mazito yatawahi kuja kutokea zaidi ya mauaji ya Karbala, aliyeuawa na Bani Umayya kando kando ya mto Furati akiwa na kiu, akauawa na mtoto wake wa miezi 6. Anamwambia fatlub radhi'a, anamsemesha yule bwana, hebu nenda kamtafute yuko wapi huyo mtoto wa Husaini aliyeuawa akiwa mdogo. Akaendelea kumwimbia fala wasafhuka innal qauma ma safahu ya sahiba zaman, kama wewe unasamehe, jamaa hawakusamehe. Wala wahilmuka innal qauma ma halimu, kama wewe ni mpole, Karbala hakukuwa na upole. Fala fahamlu ummika qidman asqatu hanaqan wa tifla jaddika fi sahmi rada fatimu. Huko nyuma mlango wa bibi yako Fatima ulishambuliwa, lakini na mtoto wa babu yako Husaini alipigwa mshare. Al-Imamu Sadiq kuhusiana na Abdallah Radhia alikuwa akiandaa majlis, kikao, ukisomwa msiba wa al-Imam al-Husayn, na ikifikia kusomwa msiba wa al-Imam al-Husayn Msiba wa Abdallah Radhia ilikuwa anatolewa imamu mtoto kutoka ndani, kama mfano wa Abdallah mtoto anayenyonya. Imamu alikuwa akilia mpaka akizimia. Alimamu Alhujja aliposomea beti akasema, naomba usiendelee. Abdallah Radhia ana nafasi maalum kwenye nyoyo zetu na kwenye nafsi zetu. Siku ya Karbala mtoto alikabidhiwa Hussein. Hussein akaenda naye moja kwa moja mbele za watu wanaodai ni Waislamu. Mtoto huyu hajapata maji, mama yake maziwa yamemkauka kifuani, basi naombeni hata maji kwa ajili yake. Watu wakaanza kuvutana, wengine wanasema mpeni maji, wengine wanasema mfalme amesema hawa wote wauawe, asibakie hata mtu mmoja. Wengine wakawa wanasema in kana dhambu lilkibar fama dhambu sighar, kama wakubwa ndio wenye madhambi, huyu dhambi lake ni nini? Wengine wanasema la, mfalme amesema bwana, hawa watu waue wote. Faltafata al-La'in bin Sa'd, Umar bin Saad akamwangalia Harmala, akamwambia Harmala, iqta' nizaa alqaum, ondoa huu mzozo uliopo. Harmala anasema bila huruma, nikauchukua upinde wangu nikauweka vizuri, nikauchukua mshare nikauweka vizuri. Watahayartu aina armi Abdallah Radhia, nikawa natafuta huyu mtoto nimpige mshare mahala gani? Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa nguo imemsitiri kwenye uso wake, shuka aliyofinikwa. Hussein alipomnyanyua yule mtoto, nguo ile iliyokuwa kwenye uso ikaondoka. Harmala anasema falahat raqabatuhu kaibriqi fidda, shingo, upande wa shingo nikaanza kuuona unang'ara kama vile birika ya fedha. Nikachukua mshare, faramaituhu fadhabahtuhu min alwaridi ila alwarid, nikauelekeza mshare, mshare ukaingia upande mmoja ukatokea upande mwingine. Harmala akaulizwa, wailak ama raqa qalbuka lihadha tifli radhia, hukujisikia hata huruma? Kawaida kimaumbile yetu mtoto akishambuliwa au akiumwa tuna hisia, we hukusikia hisia zozote? Anasema bala fi mawdhi'in wahid, sehemu moja ndio nilijisikia huruma. Sehemu gani? Anasema ule mshare nilipompiga mtoto, katoto kale kalitoa mikono yake pale alipobebwa na baba yake Huseini, kakatoa mikono yake, wa akhadha yurafrifu katairi lmadhbuh, kikawa kina wa Husaina, kikawa kitoto kile kinapiga piga miguu katairi lmadhbuh, kama vile unavyoona ndege aliyechinjwa. Vipi kuku aliyechinjwa anavyorusharusha miguu, ndivyo kilivyorusharusha miguu kitoto cha Husaini kikiwa mikononi mwake. Wa sayyida wa Husaina wa radia, la ilaha illa Allah. Sijui hali ya Husaini ilikuwa katika mazingira gani, na sisi hapa ni wazazi na sote tuna watoto. Pale mtoto wako anaposhikwa usiku na ngiri, Anavyohangaika, roho unamuona mwanangu inamtoka na huwezi kumsaidia. Qadir hala al-Husaini. Husaini alikuwa kwenye mazingira gani? Wanahistoria wanasema katoto kale kalitabasamu ule mshare ulipompata, kalitabasamu. Kwa nini kalitabasamu? Wengine wanasema kwa sababu ya kiu kali aliyokuwa nayo, kalihisi kama vile ni maji. Lakini katika watu wengine wako wanaosema kwamba haya ni aina fulani ya maombolezo maalum yanayoishilia balaa. Al-Imamu Al-Husain alayhi salam, baada ya mwanawe kupigwa mshare, damu zikawa zinamtoka Husaini akaweka mkono wake chini ya shingo ya mwanawe, damu yote ikajaa kwenye mkono. Falamma mtalaat dama, ilipojaa damu kwenye kiganja cha Hussein, rama bihi nahwa samaa, Hussein akairusha juu. Al-Imamu al-Baqir anasema alayhi salam, law waqa'at minhu qatratan lasakhat al-ardu bi ahliha. Anasema damu ya kile kitoto lau ingeanguka chini ardhini, Mungu asingewaacha watu ardhini, lazima angeleta tetemeko la ardhi, angeleta balaa. Al-Imam al-Husayn wa Husaina lasakhat al-ardu bi ahliha, akamwambia Mungu, Allahumma la yakuna ahwanu alayhi, Mungu hili ambalo limenikumba na kuomba usilichukulie jepesi. Mungu lipe uzito kama vile ulipolipa uzito walipoangamizwa wale waliomkata ngamia, Mungu kawaangamiza. Mungu naomba na hili ulipe nafasi hiyo. Allahumma la yakun ahwanu alaik min fasili naqati Salih. Al-Imamu Sajjad anasema dakhala ila abi ba'da maqtali Abdillah ar-Radi' wa huwa makhtufu al-lawn. Anasema Al-Imamu Sajjad ambaye alikuwepo Karbala, anasema baada ya kuuawa Abdullah ar-Radi', baba alikuja kunisalimia kwa sababu yeye alikuwa mgonjwa. Asema baba aliingia kwenye hema kuja kunisalimia, lakini rangi yake ikawa imebadilika, dumuuhu jariya, machozi yanamtirizika, nguo zake zimemtapakaa damu, huku anatamka nguo zimemtapakaa damu, huku anasema bunaya Ali laqad usiba Abdullah ar-Radi, mwanangu Abdullah ar-Radi ameuawa. Abdullah ar-Radi tuko naye. Al-Imamu Sajjadi anasema nikaona huu msiba umekuwa mzito kwa baba, hebu ngoja nimpunguzie usiwe mzito. Nikamwambia abata awa qatlu Abdullahi ar-Radhi, kwani kuuawa huyu Abdallah mtoto wa miezi 6, hili ni kubwa zaidi kuliko kuuawa Abbas ambaye amekatwa mikono miwili, ambaye alikuwa ndio msaidizi wako. Faqala bunayya la, asema hapana, walakin Abdullah ahraka qalbi, Abdullah ameuathiri moyo wangu. Kwa nini? Fa innahu lamma asabahu saham, kwa sababu mshare ulipompata, akhraja yadaihi min alqimat, alitoa vikono vyake viwili kwenye ile nguo niliyomfinika, wa atanakhani, alafu akanikumba.
Alitoa vikono vyake viwili akanikumbatia. La ilaha illa Allah. Kharajat Sukaina min alkhayma, Sukaina akatoka kwenye hema anakwenda kumpokea baba yake. Sukaina anamwambia baba yake, abi la'allaka sakaita akhi radhi'a ma'an, ndugu yangu, bila shaka umempatia maji, bila shaka amekunywa maji, alafu umetuletea maji yaliyobakia. Bunayya haka akhaki madhbuha. Husaini akamwambia Sakina, ndugu yako huyu hapa amechinjwa. Sukaina akawa analia, anamlilia kaka yake, anamlilia mdogo wake. Baadhi ya riwaya zinasema Husaini baada ya kupigwa ule mshale mwanawe ukaingia kwenye shingo ukatokea upande mwingine, akarushiwa mshale mwingine tena ambao mshale ule ulimpata kwenye domo lake. Domo lake al-Imam al-Hussein likawa linatoa damu. Akamwambia Mungu, Allahumma hawwin ma nazala bi innahu bi'ainillah. Mungu, naomba unipe uwezo wa kuvumilia, kwa sababu haya yote Mungu anayaona. Jaala al-Husainu yabki, Husaini akawa analia huku anasema, Mungu naomba uhukumu kati yetu sisi na kati ya watu waliotuita, liyansuruna faqataluna, ili watunusuru lakini wakatuua, wakatupiga. Husaini akawa analia huku anasema, Allahumma inni ashku ilaika ma yufalu bi, Mungu na kulalamikia yale ninayofanyiwa mimi, wa bi ikhwati wa wuldi, na ninayofanyiwa mimi na ndugu zangu na wanangu. Wa anshaa yaqul, akawa mwenyewe anasema, ya Rabbi la tatrukni wahida, Mungu naomba usiniache peke yangu. Faqad tara alkuffara waljuhuda, Mungu umewaona watu hawa hawana dini na wala hawauamini Mungu. La tatrukuni wahida. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala alarwahi allati halat bifinaika. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka tawfiqa at-ta'a wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma. Akrimna bil huda wal istiqama. Saddid alsinatana bis-sawabi wal hikma. Imla'a qulubana bil ilmi wal ma'rifa. Tahir butunana min al-harami wash-shubha. Ukfuf aydiyana 'ani adh-dhulmi was-sariqa. Ughdud absarana 'ani al-fujuri wal-khiyana. Allahumma jammilna bil afiyati was-salama. Haqiqna bit-taqwa wal-istiqama. A'idhna ya Allah, ya Allah, ya Allah, min kulli ma yujibu an-nadama Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Mikono juu, mikono juu. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, tuondoshe matatizo sote na Waislamu wote duniani. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, tuondeshe maradhi sote na waumini wote duniani. Farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin, tupe riziki zilizokuwa pana sote na waumini wote duniani. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin ma'a salawati thalatha marrati ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.